Kweli. Tuna mfumo wa uchangiaji wa hiari ambao kimsingi huu unawaruhusu Watanzania wote ambao wako nje ya ajira rasmi wakaweza wakajiunga. Kwa hiyo tukizungumzia mabondia nao vile vile ni kama wakundi fulani ambao wamejiajiri au watu fulani wanatoa entertainment. Kwa na wao wanafaa kujiunga katika huu mfumo wa hiari.
Ally alivyokuwa imeweza kumtokea, alafu wengine anaweza asipate hivyo, lakini akaja akawa amepigana akawa hajafanya lolote mpaka anaacha hizo ngumi. Sasa LAPF nimeona wanakuja kutoa msaada mkubwa, ambapo ukiingia kwenye mfuko huo unapostaafu kafika miaka 60, hata kama ulikuwa ufanyii serikalini, ili mradi ulikuwa unachangia kila mwezi kila mwezi, ambayo hela yao ni ndogo tu, shilingi 10,000. Wewe utapofika miaka yako imefika 60, unaenda kuchukua mafao yako. Sasa inakuwa kama ulikuwa na wewe upo serikalini, auoni inakuwa imekutendea haki, ukaweza kujikwamua katika maisha ya baadaye, ambapo utakuwa ulipigana, hata kama ulichezea hela ovyo, ulikuwa vipi, inakuja kukusaidia katika maisha ya baadaye. Mimi naona LAPF wamekuja kutupa elimu nzuri.